Japo mchezo wa kandanda nchini Kenya umekuwa na changamoto si haba, vipaji vibichi bado vinazidi kuibuka. Nakutana na bwana mdogo katika uwanja wa City hapa Nairobi ambaye mchezo wake unavutia sana. La kushangaza ni kwamba ndiye mchezaji bora katika kikosi hiki, lakini anaishi na changamoto za kimaumbile akilinganishwa na wenzake.
Kwa majina naitwa Faustine Benedict. Nimezaliwa Huruma na baba alikuwa Mkenya na mama ni Mtizedi. Yaani saa zile nilivunjika, walinipeleka OC. Kuna OC ingine hapo private hapa Shauri Moyo, kama hapo majengo hapo. Kuna office private, kuna nini hapo private hizo OC nilipelekwa hapo. Nikaenda nikawekewa plaster. Sasa kuwekewa plaster wakaniambia nikae 1 month. Kwa 1 month walikuja kuangalia tena wakakuta mkono imekuwa ya green. Sasa wakasema imeshakuwa na kansa, ikabidi waikate.
Maisha yake Faustine yamekuwa ya kubahatisha huku akitokea katika mtaa wa mabanda wa Korogocho. Kocha wa wachezaji chipukizi mtaani humo George Maina, ambaye pia ni mhubiri, alijitwika jukumu la kumlea.
Okay, Faustine ni kijana nilikutana naye mwaka jana, na kukutana naye ni yale amepitia mazito, na alipokuwa amekuja akakaa na wazazi wake wakamtelekeza, wakatoweka wazazi wake, kwenda akachukuliwa na mtu mwingine wakaenda mpaka Mombasa. Kwenda Mombasa, huyu kijana akaanza kuomba lift mpaka akakuja hapa. Kuja hapa hakwenda Kariobangi, alikuja kwangu mimi hapo nikiwa natrainisha hapa Korogocho Stadium. Akaniambia, "Pastor, sina mahali pa kulala, nimepitia." Nikamwambia, "Nipe historia yako sasa." Aliponieleza venye mama amemwachilia, akasema sasa mimi kwangu kuna mahali pa kukaa. Nikamwitia watoto wa dadangu ambapo wanakaa na wao. Kwa sasa nikamwambia kukaa utalala huko, lakini kila kitu ni mimi. So mpaka sasa venye tumekuwa na yeye, mimi ndio nimemchukua kuanzia mwaka jana mpaka sasa ni mimi ndio nimekuwa na yeye.
Katika umri wake mdogo, wazazi wake walitengana baada ya ndoa yao kutibuka. Faustine hakuwa na budi ili kuanza kusukuma gurudumu la maisha ya bahati nasibu.
Tulihamia hapo Shauri Moyo, tuliendelea hapo kukaa na baba, tukaendelea kukaa na baba na mama. Sasa wakakuja wakakosana. Sasa baada ya kukosana mama alienda TZ na mimi sijawahi fika huko TZ. Huko kwa mama sijawahi fika. Unaona? Sasa niliendelea tu kuishi na baba, nikaishi na baba peke yake, juu tulikuwa tujiwezi yenyewe kusema ukweli. Kido tulikuwa tujiwezi, tulikuwa mbaya. So saa zile niliendelea kukua hapo hapo kwa hiyo academy. Baba alikuja siku moja akatoka. Akatoka tu kama akasema anaenda job. Sasa kusema anaenda job, tokea hiyo siku alienda na hakuwa irudi.
Mchezaji wa zamani wa klabu ya Mathare United ambaye sasa ni kocha wa chipukizi Alex Mwangi aliona kipaji ambacho kinahitaji kunolewa na basi akamkumbatia Faustine na kumpa nafasi katika timu yake.
Faustine Benedict nilimjua last year through Pastor George. George ni coach. Nilimjua George karibu miaka 3 imepita nikiwa hapa Korogocho, nilikuwa trainer bado. So George akakuwa akinieleza vijana huku wana nafasi ya kuonekana sana. So mimi wanafanya kazi pale City Stadium. So nikamweleza akipata vijana mtaani ananitumia pale study ndio wanaweza kupata ile exposure. So wakati alinitumia Faustine, nikamuona si mlemavu, ndio hakuwa na mkono moja ni mlemavu, but nikaona na ile kipaji ya kucheza mpira. So nikakuwa nampatia motisha, akakuwa akiendelea kuja pale study hadi wa leo, na ni kijana yuko na bidii sana.
Discipline wise is one of my best players na discipline. Ukimwambia saa 1, yeye yuko hapa saa 1 na yako 6:30 hapa. Na atakwambia coach, mimi nimetembea. Atatembea. So wewe as a coach, sababu unataka kummotivate, utamwambia shika fare ya kurudi. Ile siku unakosa pia tunabidi tu tunapambana tu hivyo. Anarudi tena mguu inamlemea. Lakini sasa kucheza bola anacheza vizuri sana, ni best of the strikers. Anajua kukata watu vizuri. Hakuna kitu afanyi kenye hata mtu ako na mkono anafanya. There's nothing. Anafanya everything.
Ndoto yake Faustine ya kutaka kuendelea na masomo ilikatizwa na ukosefu wa karo, jambo ambalo humsononesha mara kwa mara.
Shule uliachia class ngapi?
Niliachia class 8.
So class 8 ulikuwa ushasoma ama ndo ulikuwa unaingia class 8?
Ndio nilikuwa na, yani nimeingia sasa, nimesoma 1 month. Saa fee ya shule ndo ikaisha. Saa nikakosa mtu wa kunilipia shule, nikawacha hivyo.
Kitu kubwa ambayo unatamani sai maishani ni nini?
Kitu kubwa yenye natamani ball pia natamani kusoma. Sana sana natamani kusoma.
Mchana mzima unashinda kwa nyumba. Sasa mchana mzima ukishinda kwa nyumba ni jioni uende tizi. Hapo pia iko aje?
Mimi kwa vitabu, kuna vitabu zenye nasoma, nasoma vitabu, kishamaliza kusoma vitabu hapo kifika kitu kaa saa 8 hivi, inatulia sasa. Sasa nikianza asubuhi naanza kusoma soma vitabu hapo, kama vitabu kama geography, history, unaona, vitabu kaa hizo, unaona. So nasoma soma tu ndo nijiweke fiti, ndo siku moja tu hata mimi Mungu atanisaidia nitapata mtu wa kunipeleka shule. Ukiangalia vijana wenzangu ndo wale wanatoka chuo. So nasemaga tu ishara tu Mungu atanisaidia.
Kwa sasa jambo la msingi ni kwamba Faustine anatamani sana kwenda shule kama wenzake, kisha jioni ajitose uwanjani kucheza mpira. Ni maombi yake kwamba ipo siku nuru itaangaza katika giza hili, na kwa vyovyote vile ndoto yake ya kutamani kucheza mpira na kujiboresha kimasomo itatimia. Andenga wa Odinga, K24, Nairobi.